Kwa mchezo wa Yanga na KMC umemalizika hivyo kwa maana ya KMC kupoteza, lakini unaweza kusema kwamba KMC goli la awali kabisa, goli la Yanga la kwanza baada ya wao kupata sababu wao ndo walitangulia, lakini baada ya Yanga kurudisha goli na kuwa sare ya goli 1-1, tukaona Yanga wanapata ile hali ya kujiamini zaidi kuliko KMC. Yani kadri muda ambavyo walikuwa wanazidi kwenda tangu kufungwa kwa goli la kwanza mpaka kwenda mapumziko, tuliwaona Yanga wamekuwa na confidence zaidi na ongeza kumaliza mpira katika kumaliza mchezo, kwa maana kuongeza goli jingine katika dakika 45 zile zile. Lakini KMC wakawa imara mpaka kipindi cha pili kilivyorudi, kwa maana nguvu walitoshana. Lakini katika kipindi cha pili baada ya kurudi Yanga, of course timu zote zilicheza vizuri katika kipindi cha pili waliporudi mpaka walipopata goli la pili kwa upande wa Yanga. Baada ya goli lile Yanga wakawa wanacheza kimkakati zaidi, kwa maana ya kucheza mchezo wa kujihami zaidi kuliko hata kushambulia. Approach ambayo walikuwa wanaitegemea ni kushambulia kwa mipira kustukiza. Wanacheza katika zoni yao kwa ajili ya kuzuia mashambulizi ya KMC. Pindi ambapo wakizuia shambulizi wapige mipira mirefu ili waangalie namna gani ambavyo wanaweza kunufaika na mashambulizi ya kustukiza. Kwa bahati mbaya haikuzaa, yani haikuwa na faida ya kufunga goli la namna hiyo. Lakini kimsingi wanamaliza mchezo kwa maana dakika 90 wakiwa vifua mbele. Of course daraja la ubora la timu limeonekana kwa maana ya katika matokeo, lakini kwa maana ya uchezaji timu zote zilicheza vizuri kwenye vipindi tofauti. Ingawaje KMC katika wakati nasema timu zote zimecheza vizuri, kama anatoa asilimia za uchezaji, KMC nampa daraja kubwa kidogo kwa sababu yeye alicheza vizuri zaidi ya Yanga. Yanga alicheza vizuri, lakini KMC walicheza vizuri zaidi. Na daraja la ubora wa timu zote, uzoefu wa timu pia, na faida ya uwepo wa mashabiki katika uwanja, mashabiki wengi ambao kimsingi walikuwa wanaongezea nguvu hawa wachezaji wa Yanga. Yanga wakafanikiwa kupata matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo ni alama tatu ambazo wamestahili kuzipata, tukiacha kusema labda mwanzo ilitokea penalti ambayo ilikuwa na utata utata na mambo mengine ambayo kimsingi yanatokea kila eneo. Mwamuzi ni binadamu, inawezekana alikuwa ameghafirika au yeye alitafsiri sheria kwa vile ambavyo yeye anaelewa. Sisi tunakuwa na sintofahamu. Yote kwa yote, Yanga ameondoka na alama tatu, ndio kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakizungumzia hapa. Lakini huo mchezo wa JKT na Uadui
Baba. Sita ndo kipigo kikubwa msimu mpaka sasa.
Unajua Kabombe sio wamefungwa tu magoli 6.
Naam.
Wamefungwa magoli 6 ya kideoni.
Yani mazuri.
magoli mazuri
Yaani magoli mazuri mno. Mno.
hatari. Adamu anaandika mabao matatu. Mabao matatu, goli lake la nne.
Daniel Yanga akifunga mawili.
Goli lake la nne hili. La kwanza alifunga dhidi ya Kagera.
Na yote akafunga ugenini.
Na timu yenyewe yote imepata matokeo ugenini. Yaani alama zote saba ambazo wamezivuna, wamevuna ugenini, kwa sababu alama moja walivuna dhidi ya Polisi Tanzania ambayo ilikuwa Moshi Ushirika, goli la Kevin Kongwe.
Ndio.
Wanacho
Kagera. Gola Adamu dhidi ya Kagera kule Kaitaba.
Adamu la Kagera, ili la Polisi Tanzania na Kongwe Kevin.
Bana, kuna jambo hapa pengine tuliweke sawa sawa kumbukumbu kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Magoli yote ambayo yamefungwa leo na wachezaji wa Yanga wote ni magoli yao ya kwanza ya msimu. Yani TK Master kwenye ligi ili goli lake la kwanza kama niko sawa sawa.
Kwenye ligi goli lake la kwanza.
Lakini pia Waziri Junior ni goli lake la kwanza msimu huu. Lakini kumbukumbu nyingine ni kwamba Waziri Junior ndio Mtanzania wa kwanza anayecheza Yanga kufunga goli. Yani tuwekane sawa hapo. Yani kufunga goli wa Yanga.
Mtanzania kwanza?
Bana, kabla hapo sidhani kama kuna Mtanzania mwingine alikuwa na goli pale.
Kiondoa Tonombo.
Yule sio kwetu.
Nasema ukiondoa huyo
Maana pale alikuwa amefunga mawili bwana Lamine Moro, Sapong,
Lamine Moro, Sapong,
Carlinhos.
Carlinhos,
Kalinyo,
Haruna.
Niyonzima.
Mukoko na Haruna. Basi.
Yale, ndio.
Sawa.
Kwa Waziri Junior Mtanzania wa kwanza kufunga goli klabu ya Yanga.
Ni sawa.
Kwenye mechi yake ya kwanza.
Tumepiga mahesabu hapa tayari.
sikashindia kwenye uwanja wake.
Afu wastani mzuri, mechi moja goli moja, wastani mzuri.
Tushapiga hesabu ishapita. Kama ilivyokuwa kwa Nado na Ayubu Lyanga kwa upande wa Azam mechi iliyopita.
Aha. Na wenyewe walikuwa
Wa kwanza alikuwa Ayubu.
Kwanza alikuwa Ayubu, alafu Nado akaenda akafunga goli lingine.
okay.
Lakini
Na wengine hao jirani zao
Jirani zao Mzamiru
Kule
Msimbazi.
ameshafunga, Boko kashafunga.
kwani Boko
Boko.
Boko kafunga, Mzamiru kafunga,
si Boko goli.
Mechi ya kwanza kabisa alifunga dhidi ya IF.
mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza tu kwenye.
Mzamiru.
Kashafunga tayari, kwa hiyo.
Sasa kwa sababu ameenda raundi nyingi ndio tunasema Mtanzania wa kwanza.
Ni hizi timu mbili tu bado zipo
Kwa hiyo habari ikufikie popote pale ulipo, hiyo unaweka kwenye kumbukumbu zako ikuendee vizuri na uweze kutambua bwana kwamba ndio hivyo, shughuli imemalizika. Yanga alama zake 19 sasa. Azam ana ngapi? Ana 21.
21.
Yanga 19.
21.
Yanga 19, Simba 13, ana mchezo mmoja kibindoni nyuma ya Yanga. Akishinda anakuwa na 16. Hii pointi 3 alipoteza
Alipoteza na Tanzania Prison.
na Prisons. Do.